Unaendeleaje? Mzima wewe? Karibu tuzungumze na Jimmy Kindoki, shabiki maarufu, shabiki kindakindaki wa Young Africans, lakini ni kocha wa Saratoga Football Club inayoshiriki Ndondo Cup. Tuzungumze haya. Jimmy, kwema?
Niambie ndugu yangu.
Jimmy, kwanza hizi habari za wewe kutimuliwa, kufukuzwa na timu ya Saratoga kwa kuwa wewe sio kocha, ni msemaji kama alivyosema Ally Kamwe, ni ya kweli?
Ally Kamwe ni muuni. Umeelewa eh? Ally Kamwe ni muuni, ana genge lao la wauni wenzie. Yuko yeye, yupo Abduli Mkeenge, umeelewa? Yupo Gift Macha, yupo Chicharito, wapo wengi. Kwa hiyo mimi najua nimezungukwa na wauni. Sasa wao wanasubiria kama fisi, anasubiria mkono utadondoka hapo, utadondoka hapo. Mimi siwezi kufukuza Saratoga. Si umenielewa eh?
Bado ni kocha mkuu.
Bado nipo sana.
Ndio.
Yaani Saratoga wenyewe
Ndio. Upo kama kocha ama upo sana?
nipo kama kocha, na mechi ya mwisho tarehe 8 takuwepo kwenye touchline pale. Si umenielewa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi niseme Saratoga hawakunichukua tu kama mwalimu peke yake. Mimi ni package, si umenielewa eh?
Ndio, ndio.
Na package ya utaalamu wa kufundisha, lakini vile vile nina package ya kufanya promotion au branding ya team. Si umenielewa? Kwa hiyo unafanya vitu viwili kwa wakati mmoja na wamekwisha anza kuona mafanikio haya. Sasa leo wananifukuzaje?
Ndio.
Sijafungwa. Matokeo yangu mpaka sasa hivi yako vizuri. Si umenielewa? Huyo Ally Kamwe timu yake ya Insta United, sawa bwana, mpaka dakika hii tunavyozungumza kachezea mechi moja.
Ndio.
Hana point hata moja.
Na ana goli.
Hana goli hata moja, na ndo timu ya mwisho. Yaani tukipanga msimamo wa timu zote za Ndondo Cup, yeye ndo timu yake ya mwisho. Mimi nina points 2 kwenye kundi langu, anayeongoza na points 3, mimi na pressure nini, bado nina mechi 2 na anayeongoza sijacheza naye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu, Ali yeye atulie, aniombee mimi nivuke, na mimi nimuombee yeye avuke, alafu tuwaombe waandaaji wa mashindano wanipange naye kwenye hatua inayofuata ili nimshughulikie vizuri. Mimi najua anachokitaka, nitamshughulikia.
Tuseme inshallah. Jimmy, turudi kwenye ligi ya NBC hivi sasa. Turudi Yanga sasa.
Naam.
Tukitoka Saratoga huku kama kocha mkuu, lakini ni wewe mwanachama wa Yanga.
Yes.
Niambie, msimu huu umekuwa msimu mzuri kwa Yanga. Mnaongoza ligi na hamjafungwa. Kipi huwezi kukisahau?
Yapo mengi. Kwanza siwezi kusahau maisha ambayo tulipitia kabla tujapata haya mafanikio. Yalikuwa ni maisha magumu, maisha yenye msoto mkubwa. Tulikuwa tunaishi chini ya $1. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, hata afya za wanayanga sasa hivi zimeanza kutengamaa, tupo vizuri. Wenzetu sasa ndo wanaishi chini ya $1. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme tu lazima tuwapongeze watu ambao walikuwa na vision ya kuona kuna siku Yanga itakuwa sehemu ambayo leo ipo. Kwa sababu hii quality ambayo tunaiona leo Yanga iliwahi kuwa nayo. Lakini hapa katikati tukubali tulishuka kidogo, wenzetu wakatumia nafasi wakapanda. Lakini walivyoharibu wao timu yao, sisi tulivyoboresha timu yetu, leo hii sisi sasa tuko vizuri, wao wameshuka. Ni kwa sababu tulijifunza wapi tulijikwaa, tukarekebisha. Leo unavyoona kama tulivyo. Kwa hiyo yapo mengi ambayo siwezi kuyasahau, lakini vile vile mafanikio, akili ya Senzo, akili ya Engineer Hersi, akili ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, uvumilivu na ustahimilivu wa mashabiki wa Yanga ndio leo umetufikisha hapo. Hamasa ambayo sisi tuliifanya wakati Yanga ilikuwa inaishi chini ya $1, si umeelewa? Leo hii tupo hapa. Kwa kweli mimi binafsi mwenyewe tunajipongeza na nawapongeza wana Yanga wote na viongozi kwa kufikia hiki ambacho tumefikia, lakini bado tuna hatua ndefu, tuna safari ndefu, kwa sababu kama itatokea tutafanya makosa kama waliyafanya wenzetu, kwa maana key players wetu wale tukaanza tena offers zinakuja tunawauza. No, lazima tukomae, tuwa maintain wachezaji wetu ili waendelee kuwa na consistency ya kutupa mafanikio. Lakini tukisema tuanze kuuza mmoja mmoja, tutaanza tena kila mwaka tunajifunza, tunafanya vizuri, tunafanya vibaya. Lakini kama tutaendelea kuwa maintain hawa key players ambao ndio wametupa mafanikio, mimi naamini wenzetu au Simba wataendelea kuisindikiza Yanga kwenye mafanikio.
Niambie Jimmy, una taaluma ya ukocha sasa hivi. Simba walikuwa na shida gani?
Unajua sasa hivi ndio Simba unawaona wanaanza kueleza kwamba timu yao ilikuwa na mapungufu, wameanza kupeana moyo. Ila sisi tuliwaeleza mapema sana. Ila kwa kuwa wanajua mimi ni mwana Yanga, nikiongea wanajua huyu anaongea kwenye engo ya utani, hawakutaka kuzingatia. Lakini kama wangenizingatia mapema, basi nadhani huyu mwalimu asingekuwepo mpaka hii raundi za mwisho mwisho. Si umenielewa eh?
Matatizo ya Simba yalikuwa kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza lipo kwenye upande wa management. Ameondoka Senzo ambaye yeye ni master plan. Aliplan, alichora mchoro wake kuelekea mafanikio ya Simba. Mnaona Simba anachukua ubingwa, anashiriki kimataifa, anafanya vizuri kwa miaka mitatu minne mfululizo. Ni akili ya Senzo. Leo Senzo anaondoka. Wewe ukija ukitaka kuweka vitu vyako pasipo kutaka ushauri, lazima utaharibikiwa. Na ndio maana unaona wanakurupuka kwenye kusajili wachezaji, wanakurupuka kwenye kuleta walimu, si umeelewa? Ni kwa sababu hawajui vision ya Senzo ilikuwa inawaza nini. Hawakuingia kwenye kichwa cha Senzo. Basi kuiga sio mbaya au kuuliza si vibaya, wangemfuata wangemuuliza, kwani Senzo ulikuwa una maana gani ulivyochora au mchoro ili sisi tupite kwenye njia hizo. Leo Senzo amehamisha ile plani, amehamisha Yanga, unaona inafanikiwa. Kwa hiyo tunaongea vitu sio kwa sababu ya ushabiki. Tunaongea vitu kwa sababu vinatokea uwanjani, vinatokea kwenye vilabu vyetu. Hilo la kwanza. Swala la pili, wachezaji. Wachezaji wa Simba kama tulivyosema wamekaa muda mrefu. Wameipa Simba mafanikio kwa miaka 4. Hata wewe ukishika maiki kwa miaka 4, kuna muda utachoka. Kwa hiyo mimi mwenyewe naweza nikasema baada ya miaka 4 Abdulaziz naweza nikamwona kashika maiki nyingine. Si umeelewa eh? Au basi kama umeshika hii itakuwa imeboreshwa, lazima itakuwa imeboreshwa tu.
Haiwezi kuwa hivi.
Haiwezi kuwa hivi hivi tu. Kwa hiyo hata kwenye upande wa wachezaji walitakiwa Simba wafanye maboresho makubwa sana, kwa sababu wachezaji wameshakaa miaka 4, wameshawapa performance kubwa. Yaani sasa kama jiwe umeshalirusha juu, limeenda kwa nguvu zako zote, kuna sehemu limefika linafanyaje? Lazima litarudi chini. Gravitational force, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku wachezaji wamechoka, wachezaji hawana ubunifu, umri wao umekwenda, si umeelewa? Kwa hiyo walitakiwa kama wanakuja kwenye msimu huu, tena mimi niliongea mapema kabla ligi haijaanza, nilisema Simba hamwezi kuingia msimu wa 2021 2022 kwa wachezaji kama hawa. Huwezi ukaingia kwenye msimu kama huu una Kagere, una Boko, si umeelewa? Una Mugalu, una Pasco hawa, una Onyango. Hawezi. Vilabu sasa hivi angalia vilabu vinavyopambana. Waangalie Singida Big Stars, sio All Stars. Angalia usajili wanaofanya. Kwa hiyo manake wanaingia kwenye ligi wakijua kabisa wanaingia kwenye ligi yenye ushindani, vilabu vina pesa, vinasajili wachezaji wazuri. Wewe bado unaenda na majina yale yale tu ambayo hayana jipya. Kwa hiyo pale walikuwa wamechemka, walitakiwa wafanye maboresho makubwa, wakashindwa. Jambo la tatu lilikuwa ni kwa mwalimu. Mwalimu tumemuona wapi? Hebu nionesheni hata clip moja Pablo akifundisha. Nionesheni, yani hata ukiacha Simba akitengeneza hata session. Ni afadhali hata mimi unaweza kusema Jimmy Kindoki tumemwona Saratoga anafundisha. Tunamuona anapambana kwenye Saratoga. Lakini Pablo walimuona wapi? Si umeelewa? Sasa wamesajili kwa kuangalia makaratasi. CV inasemaje brother? Mimi mwenyewe ukiniambia nikuletee CV yangu utaamini kama ndio mimi unayeongea naye hapa. Si umeelewa? Lakini mpira ina vitu viwili, kuna CV alafu kuna practical. Ukoje? Mimi si nimesoma kocha msomi, si ndio? Lakini unaona kwenye Ndondo Cup napata pointi moja, pointi moja na struggle kutengeneza timu. Na ni kwa sababu naujua mpira wa Tanzania, najua Ndondo Cup inataka nini. Sasa yule mwalimu anaujua mpira wa Afrika, anaujua mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania watu wanachezaje? Watu wanakabaje? Mpira wetu sisi una matumizi makubwa ya nguvu. Si umeelewa? Kwa hiyo ni engo nyingine ambao walikosea, hawakuleta. Kuna kitu kinaitwa perfect pair. Unaleta kocha ambaye anaendana na mazingira halisi ya ligi yenu, viwanja vyenu, aina ya wachezaji mliokuwa nao. Kwa hayo ni maeneo ambayo Simba wangeyafanyia marekebisho kabla ya ligi kuanza. Leo hii mtu asingetangazwa mapema hivi. Wangetengeneza ushindani mkubwa kwenye ligi. Lakini mwisho wa siku ndio maana unaona ameondoka, ameondolewa kwa sababu hiyo. Lakini pia lazima tuseme Simba nao wakati mwingine wanatakiwa wawe wanajiuliza kabla ya kufukuza kocha. Unamfukuza kocha, yeye ndo alisajili wachezaji, mmemsajilia wachezaji au mmembakishia wachezaji wale wale, mwisho wa siku timu haijafanya vizuri, unamfukuza. Sasa inakuwa sio kidogo, haiko fair, ingawa kocha yule si mzuri. Kwa hata huyo kocha mwingine ambao wanafikiria kumleta, kumwajiri, wampe nafasi yeye ndo afanyeje? Yeye ndiye asajili wachezaji kulingana na mifumo yake, mbinu zake na kuzingatia ligi yetu inavyotaka.
Tumalizie hapa Jimmy.
Hatuwezi kumaliza.
Vipi? Nafahamu nakufahamu, ndio maana nakwambia tumalizie hapa kuelekea uchaguzi. Young Africans kuna Uchaguzi hivi sasa na mambo tayari yamekwisha anza kuiva. Niambie una mtazamo gani kuelekea uchaguzi huu?
Uchaguzi kwanza unatupa taswira kwamba Yanga imebadilika, mpira umebadilika, tumekuwa professional sana. Miaka ya nyuma ukisikia vuguvugu la uchaguzi lazima utaona kuna makundi yanaibuka na kusema ufanyiki, mwingine unafanyika, mwingine nani hafai, mwingine nani anafaa. Lakini unaona Yanga kila jambo lao wanaolipanga linakwenda vizuri. Kusema la kweli, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Yanga kwenye hii wameupiga mwingi. Sasa mtazamo wangu kwenye uchaguzi huu na ushauri wangu ni kwamba lazima wanayanga sasa wakae chini, watulize kichwa, kwa sababu nafasi zinazoenda kugombewa sio nafasi ya mwenyekiti wa klabu. Tunakwenda kumtafuta rais wa klabu. Sasa ili uwe rais lazima kuwe na sifa mujarabu. Na sio tu mtu yoyote anaweza kuwa rais. Na ndio maana unaona hata katika ngazi ya kitaifa sio kila mtu anakuwa rais, wanagombea wengi, lakini mwisho wa siku anayekuja kushinda akiwekwa, unajua sema kweli huyu ana quality ya kuwa rais. Kwa hiyo lazima hilo la kwanza walizingatie, lakini la pili lazima waangalie, tumepita kwenye kipindi kigumu. Kuna watu wengi sana walijificha, walikuwa wanaona aibu kujitambulisha wao ni Yanga. Leo hii tupo kwenye kipindi kizuri, tupo kwenye neema, kwenye mavuno, tunakula kuku kwa mrija.
Kwenye mavuno.
Watu lazima watajitokeza wengi. Piga chini. Simameni na watu ambao walikuwa na nyinyi kwenye shida. Kwa mfano mimi ningekuwa nagombea, ningesema wanayanga wasimame na mimi kwa sababu nilikuwa nao kwenye shida. Yanga ile ngumu, Yanga yani hata ukimwambia mtu Yanga anakataa. Sisi tulisimama na kusema sisi ni Yanga. Tulipambana. Leo hii unaona wamekuja wadhamini, wamefanya kazi yao, timu yetu imesimama. Kwa kuwa mimi sigombei, basi watafute watu wenye kaliba hiyo, watu wenye uwezo wa kupambania timu inapokuwa haina kitu. Umeelewa eh? Sasa ikitokea mtu unaenda kuchagua tu kwa sababu ya ushawishi au kwa sababu ya makundi, wajue kwamba huu ni mustakabali, ni ustawi wa klabu. Kwa hiyo lazima wazingatie hayo. Tuchague zaidi akili na sio pesa. Kwa sababu akili inaweza ikakuletea pesa, ila pesa haiwezi kukuletea akili. Umeelewa eh? Kwa hiyo watumie hiyo hizi falsafa nazoambia kuelekea kwenye uchaguzi. Tutafute watu ambao watatuambia pesa tunapataje ambazo zitakuwa endelevu. Usichague mtu kwa sababu yeye ni tajiri, hela yake akiamua kuiweka mfukoni ndo tunarudi kule kule. Tutengeneze mifumo ambayo imenyooka, viongozi ambao watajua watafanya kazi na nani, watatuunganisha kwa pamoja, lakini mwisho wa siku lazima wawe na muono wa kutengeneza miundombinu ya klabu, kwa maana ya kwanza jengo lazima liwe na muonekano wa hoteli, lazima liwe na hadhi ya Yanga ambayo sasa hivi tunasema tunaishi kiprofessional zaidi. Kwa hiyo lazima tubadilishe ule muonekano wa jengo liwe kama hoteli. Hoteli chini yake pale tunajua kuna uwanja wa Kaunda. Kwa hiyo nategemea kwenye sera za viongozi ule uwanja utatajwa kwa maana ya kuurejesha kwenye matumizi sahihi ambayo zamani tulikuwa tunatumia. Ule uwanja unaweza kutusaidia, tuna timu za vijana na timu ya wanawake inaweza ikatrain pale. Yanga yenyewe kubwa inaweza ikatrain pale, watu wakaingia kwa kiingilio, tukapata hata hela ya kusukuma vitu viwili vitatu. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima kiongozi aje na muono huo, aje na muono wa kuvuna pesa kwa watu wanaoipenda Yanga. Usiipende tu hivi hivi, ipende kwa manufaa yake. Kwa maana yake lazima uje na mikakati kwamba huyu anayependa Yanga ataisaidiaje kuhakikisha kwamba Yanga inapata sustainable income.
Kuna lolote hapa unatamani kuambia wana michezo, kutuambia sisi, kuniambia mimi Alwata, ni kuambia wana Simba au wana Yanga wenzako?
Mimi niwaambie tu, niwakumbushe vilabu kwamba tayari CAF wameshatoa taarifa kwamba wanatakiwa wafanye registration ya wachezaji kwa vilabu ambavyo vitashiriki kimataifa. Kuna vilabu, klabu kama Yanga inajijua kabisa lazima itashiriki, klabu kama ya Simba inajua kabisa lazima itashiriki. Kwa hiyo kwa muktadha huo lazima watu wahakikishe wanapeleka majina mapema kule, ili isije ikatokea sintofahamu kama zinavyotokea miaka iliyopita. Mnaenda kwenye mashindano, kuna baadhi ya wachezaji unakuta vibali vyao havijakamilika. Kwa hiyo hii ni fursa mapema, tunawakumbusha sisi ni wadau wa michezo, tunatamani kuona timu zetu zinafanya vizuri kuelekea kimataifa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Kingine, wapenzi wa Saratoga, mimi ni ndugu yenu, sijafukuzwa. Nipo sana. Kocha msomi hawezi kufukuzwa hata siku moja.
Kocha msomi hawezi kufukuzwa hata siku moja, anaitwa Jimmy Kindoki. Waga hatumalizi tukizungumza mimi na yeye, si unafahamu hilo. Basi kwa kujali muda wako, Niseme tu endelea kufuatilia Mpenja TV. Tunazungumza michezo, sisi tunadhaminiwa na K4S Security, Mapembe Lokago, Robi Sportswear, Vunja Bei, GF Trucks and Equipment Limited pamoja na Jason Traders. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.